Habari wapenzi wafuatiliaji wa chaneli yetu hii pendwa, chaneli ambayo kama ilivyoada ipo karibu nanyi kuwaletea masomo, makala na simulizi mbalimbali zenye lengo la kukupa ufahamu na uelewa kuhusu nyota na maumbile kwa ujumla. Nikukaribishe katika somo letu la leo. Vile vile nitumie fursa hii kuomba radhi kwa kukosekana masomo katika chaneli hii kwa takriban siku 4 mpaka 5. Hii ni kutokana na baadhi ya changamoto ambazo huwa tunakutana nazo kwenye maisha yetu, lakini rasmi sasa nimerejea na kuanzia kesho tutapata video kama utaratibu wetu uliopita kuhusu nyota katika kila siku itwayo leo. Nitumie fursa hii pia kuwapongeza wale wote ambao mlinitafuta na kuniuliza kuhusu ukimya wangu. Nashukuru kwa kuonyesha upendo kwangu, na wale ambao mlishindwa kunitafuta kutokana na changamoto mbalimbali, msiwe na shaka, niko pamoja nanyi. Katika somo letu la leo nitazungumzia sifa 7 za nyota yenye mafanikio. Ikiwa kwenye maisha yako wewe una sifa hizi 7, basi moja kwa moja unastahili kupata mafanikio makubwa. Na jihesabie kuwa wewe ni miongoni mwa watu wenye fursa kubwa sana ya kufanikiwa katika maisha. Na kama unazo sifa hizi lakini maisha yako hayaeleweki, hauna fursa wala hauna mwangaza wowote unaoonyesha kwamba utafanikiwa, basi kaa ukijua kuwa una tatizo kwenye mfumo wa maisha yako, hebu lihangaikie, ulishughulikie kulitatua. Tukianza na sifa ya kwanza katika sifa hizi 7 ambazo nimekuandalia leo hii. Sifa ya kwanza ni yule mtu ambaye pindi anapozungumza husikilizwa. Hapa ninawalenga wale watu ambao wanaposema neno lao, basi watu huweka umakini zaidi katika kuwasikiliza, ikiwa ni kwenye kikundi au mtu mmoja mmoja. Hata kama yale maneno ni ya kutunga au ya kuyapangilia, lakini mtu huyo hupewa nafasi ya kusikilizwa. Basi hii ni sifa ambayo anakuwa nayo mtu mwenye nyota yenye nafasi ya kufanikiwa katika haya maisha yetu. Tukitazama sifa ya pili, sifa ya pili ni kupendwa na watu. Hii haijalishi hata watu hao ndio mara ya kwanza umekutana nao kwenye maisha yako, haufahamiani nao, lakini katika siku ya kwanza tu ambayo mnakutana, watu hao hutokea kukupenda na kukuelewa na kukufurahia kupita maelezo. Na wengine hudiriki hata kushangaa kwamba hawa watu mbona kama wamefahamiana kwa muda mrefu. Watu ambao wanawatazama kwa pembeni kwamba ala, hivi hawa watu wamefahamiana kwa muda mrefu au ndio wamekutana leo hii? Ukijiona wewe unayo sifa hii, basi upo kwenye kundi la watu wenye nyota yenye ishara za mafanikio maishani. Sifa ya tatu ni watu kuamini kuwa una uwezo wa kuwasaidia. Inawezekana ikawa wewe upo kwenye hali ngumu, lakini kuna kundi kubwa la watu linaamini kwamba likija kwako unaweza kuwapa msaada. Inaweza kuwa msaada wa mawazo, msaada wa kifikra, ushauri, msaada wa kifedha au msaada hata wa kuwaunganisha na watu wengine ili waweze kusaidiwa au kutatua changamoto zao. Ikiwa wewe unajiona upo kwenye kundi hili la watu, licha ya wewe kuona upo kwenye nyakati ngumu, lakini kuna kundi kubwa la watu linaamini kwamba wakija kwako wewe unaweza kuwasaidia katika namna moja au nyingine, basi kaa ukijua kuwa wewe upo kwenye kundi la watu wenye nyota ya mafanikio. Tukiitazama sifa ya nne. Sifa ya nne ni kupewa mamlaka ya kiuongozi. Umeshawahi kujiuliza kwa nini inapotokea upo kwenye kikundi cha watu wawili, watatu, wanne, watano na kuendelea, lakini ikatakiwa kati ya watu hao wapatikane mmoja ambaye atasimama kama mwakilishi juu ya wengine, basi mara zote au mara nyingi kwenye maisha yako kura hiyo huwa inakudondokea wewe. Tena wale wale wenzako uliokuwa nao wanakupendekeza wewe, na hata ukikataa watakushikia bango ili uweze kukubaliana na hilo. Ikiwa unayo sifa hii, basi kaa ukijua kuwa wewe unastahili mafanikio, nyota yako inastahili mafanikio. Inawezekana ikawa upo kwenye uchaguzi sehemu, anatakiwa kuchaguliwa kiongozi mmoja, lakini ukashangaa jina lako limependekezwa tu pasipo wewe mwenyewe kuutaka uongozi, na ukasema tu haya, ngoja tu niendeshe endeshe tu mradi uchaguzi uishe, niende tu ili mradi. Lakini ukaja kushangaa uchaguzi unakwisha, wewe ndiye umeshinda uchaguzi, na hata hukutumia nguvu kubwa sana ya kufanya kampeni au ya kuomba ridhaa ya watu. Kaa ukijua kuwa wewe ni mtu ambaye unastahili mafanikio makubwa sana kwenye maisha yako. Tukitazama sifa ya tano, Sifa ya tano ni kupewa kipaumbele kwenye mambo ya kiuchumi. Hii inazungumzia wale ambao kwenye kila nyanja ya kiuchumi wanapojaribu kuomba nafasi, basi huwa wao wanapewa kipaumbele hata kama wana vigezo vidogo. Inawezekana ukaenda sehemu wakahitajika watu wenye kigezo kikubwa kuliko ulichokuwa nacho, lakini wewe ukachaguliwa, wewe ukapewa nafasi ya kwanza, kisha hawa wengine watapata nafasi kupitia wewe. Ikiwa unayo sifa hii, basi kaa ukijua upo kwenye kundi la watu wanaostahili mafanikio makubwa kwenye maisha yao. Tukizungumzia sifa ya sita, sifa hii ni kwa wale ambao kila jambo unalofanya linapokelewa vizuri na jamii. Jambo hilo linaweza kuwa biashara, jambo la kisanaa, umefungua taasisi, jambo la kiburudani na kadhalika. Ikiwa unajiona kuwa wewe jambo lolote unalolianzisha basi linapokelewa vizuri na jamii na linaenda vizuri, ukae ukijua kuwa upo kwenye kundi la watu wanaostahili mafanikio makubwa kwenye maisha yao. Tukimalizia sifa ya saba ambayo ni sifa ya mwisho, sifa hii ya saba ni kuwa na mahusiano ya kimapenzi yasiyo na shida wala dosari kwako. Yaani swala la mahusiano ya kimapenzi kwako wewe sio tatizo. Unapokuwa kwenye mahusiano ya kimapenzi huwa unajiona una furaha na mara zote upo kwenye wakati mzuri. Changamoto ndogo ndogo huwa hazikosekani, lakini asilimia kubwa ya maisha yako huwa unaishi maisha ya furaha na yenye kuridhia. Hata kama kile ulichonacho ni kidogo mno, lakini yule mwenza uliye naye anakupa thamani kubwa na anakuthamini na anakithamini kile ulichonacho kuliko wewe unavyofikiria. Na hata kama una maisha magumu ya kiwango cha chini kabisa, lakini yule mwenza uliye naye hajakukatia tamaa kwenye maisha yako na anaendelea kukusapoti ili uweze kufanikiwa kwenye maisha yako, basi kaa ukijua kuwa wewe upo kwenye kundi la watu wanaostahili mafanikio makubwa. Ikiwa kwenye mfumo wa maisha yako unamiliki hizi sifa saba zote kwa wakati mmoja, basi kaa ukijua kuwa nyota yako ina nguvu kubwa sana ya mafanikio. Umekosa sifa hizi saba, basi walau unazo sifa tano tu kwenye hizi saba, basi kaa ukijua kuwa wewe unastahili mafanikio makubwa. Na kama unazo sifa hizi na haupo kwenye kundi la watu waliofanikiwa, basi kaa ukijua kuna changamoto ambayo ipo inayokukwamisha wewe kufikia mafanikio yako. Basi haraka sana unapaswa kuchukua hatua juu ya hilo ili uweze kutatua hilo fumbo lililokuwepo kwenye maisha yako. Baada ya kuelezea sifa hizi saba za watu wenye nafasi ya kufanikiwa kwenye maisha yao, nitumie fursa hii kuzungumza na wewe kijana mwenzangu, mwanaume mwenzangu uliye ndani ya ndoa na mwenza wako haridhishwi na kiwango chako kwenye tendo la ndoa. Binafsi nimekuandalia tiba endelevu yenye kudumu. Nimekuandalia asali, asali iliyochanganywa na miti ya asili kabisa yenye lengo la kukusaidia wewe na kukufanya urudi katika mfumo mzima, urudi katika mfumo bora kabisa katika tendo la ndoa. Wapo vijana wenzangu ambao mnaishi kwenye ndoa zenu, lakini wake zenu hawaridhishwi na utendaji wenu, kiasi ambacho inapelekea mwanamke kuwa na hasira za hapa na pale, kuwa na kiburi na dharau kwako, lakini vile vile kufikia hatua hata kukusaliti. Basi nikukaribishe karibu na nikukaribishe karibu uweze kutumia dawa yetu hii ya asali, uweze kutumia asali dawa kutoka katika uzalishaji wetu. Na hili ndio jambo ambalo lilinifanya niwe kimya kidogo kwa kipindi kirefu. Nilikuwa naendeleza utafiti huu na mpaka ulipokamilika nimejiridhisha kuwa hii ni dawa ambayo unaweza kuitumia na ikakupa matokeo. Ikiwa uko tayari katika hilo, basi ninakukaribisha uweze kufika ofisini kwangu kupitia nambari za simu hizo ambazo tumeziweka kwenye video yetu, uweze kujipatia dawa yako hii. Na kwa kuwa ndo nimeanza kuitoa rasmi, nitaanza kuiuza kwa shilingi 7,000. Bei rahisi kabisa, bei rafiki kwa kiwango chetu cha hali ya chini. Lakini baada ya mauzo haya ya kwanza, ninawahakikishia kuwa dawa hii itapanda bei kutoka shilingi 7,000 mpaka shilingi 15,000. Kwa sasa nimewapa ofa hiyo, enyi wanaume wenzangu, vijana wenzangu, karibuni sana muweze kujipatia dawa hii ambayo kwa wiki unaitumia mara moja tu, Itakusaidia kukuweka imara na uweze kuwa na furaha na maisha yako ya ndoa. Asante, nikutakie usikivu bora na ufuatiliaji makini wa masomo yetu ya sasa na yajayo. Tukutane wakati mwingine. Bye bye.